Na sisi tunawajua wao wako kwenye focus ya kimataifa na level yao tunaifahamu. Na hata juzi wamecheza Zanzibar, tulikuwa tunawaangalia muda wote. Hata jana usiku wamefanya marudio ile game, tukawa tunaangalia. Tunawaangalia weakness zao na strength zao. Tutapambana kutokana na jinsi ambavyo tunamfahamu Simba anachezaje na hivyo. Tutatumia experience yetu tulionayo, strength yetu against weakness yao. Hilo tu.
Swali la pili.
Kocha, mpaka sasa mmecheza mechi tano, mmefungwa mbili, mmeshinda mechi moja, mmetoka sare mechi mbili.
Naam. Yeah.
Uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba umekuwa ni uwanja wenu mgumu sana kuweza kupata matokeo. Ni nini ambacho umewaandaa wachezaji wako kuelekea katika mchezo wa kesho?
Yeah.
Matumaini vipi, yapo ama mtaendeleza wimbi lile lile la kuendelea kuwa na wakati mgumu katika uwanja wa Mkapa mnapokutana na Simba?
Mimi sioni kama tuna wakati mgumu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukikumbuka mechi iliyopita tumecheza na Simba hapa. Mechi ile mpaka tunakwenda half time tuko bila bila. Tulikuwa tumewashika vizuri. Ikatokea bahati mbaya ya penalty. Kwa hiyo psychologically wachezaji wetu sisi katika uwanja huu hapa hawana shida, wana uwezo wa kucheza vizuri na hata performance yao ukiangalia katika ile mechi utaona walikuwa wana perform vizuri tu. Sasa tunaenda kuweka, tunafanyia kazi ile sehemu ambayo tuliona kwamba zile mistakes zilitokea tukafungwa zile goli, hatutaki zitokee mistake kama zile. Kwa hiyo tunakwenda kwa ile mchezo mzuri zaidi siku ya kesho. Hilo swala la kudhania kwamba uwanja huu sijui tuna bahati nao mbaya, hapana. Ni performance na wachezaji tuko makini psychologically, tunaweza tuendelee kuweza. Basi.
Swali la tatu kuelekea mchezo wa kesho. Swali la tatu. Swali la tatu. Mchezo upendeleo.
Kocha, mmefanya usajili mkubwa sana, watu wanataka kufahamu Randy Bangala yuko wapi?
Yeah. Naam. Okay. Bangala alipata bahati mbaya wiki iliyopita mazoezini. Bahati mbaya kwenye kukimbia kuna sehemu alikanyaga vibaya akashtua mguu, lakini ameshaanza mazoezi mepesi mepesi, anakwenda vizuri. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, muda utafika mtamuona kiwanjani na mta enjoy. Mnachokihitaji mtakipata, kiu yenu itaisha.